Kocha Sead Ramovic amekuwa na mwendelezo mzuri tangu toke sare na TP Mazembe mpaka sasa takriban goli nyingi zinapatikana. Pengine unaiona timu yako sasa uhai wake wa mwaka jana ambao ulipotea kwa kipindi fulani hivyo unarejea.
Yes, na kingine ambacho naona hata mwaka jana huenda kama tumezidi kwa sababu sasa hivi tumeenda mfululizo sana goli nyingi nyingi. Kwa hiyo na ndio hiki ambacho watu walikuwa na kiu nacho wanakitaka, lakini pia katika mahitaji haya basi wajaribu kuwa pia na subira. Si umeelewa? Katika mahitaji kama haya uwe na subira, kwa sababu mpira wa miguu ni mpira ambao unahitaji uvumilivu. Huwezi kila siku ukaenda uwanjani ukatoka na matokeo, kwa sababu unaenda kucheza na watu kama wewe na wenyewe binadamu na wanacheza vizuri tu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nimefurahi, nasikia raha, ila tu hapo hapo natumia nafasi hii kuwaasa mashabiki wengine ambao timu ikifanya vibaya basi wao haraka haraka kwenye cameras kama hivi, maneno ya ovyo ya ovyo. Sasa leo kuna maneno, kuna kibonzo fulani waga kinatembeaga kwenye mitandao, wanasema kiko wapi? Haya, leo ulishaponda ushatukana, leo unafanyaje sasa? Leo unafanya nini? Sijui umeelewa. Kwa hiyo cha msingi kuheshimu mpira wa miguu, matokeo yoyote utakayoyapata, kushinda, kufungwa, draw, yapokee. Unaenda kujipanga. Hakuna ambaye hajawahi kufungwa katika hii ardhi katika dunia. Hakuna. Kuna timu ambayo sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunaona haiwezi kufungwa kama Brazil. Lakini kilichotokea 2014 kapigwa goli 7 nyumbani kwao. 7 7. Hivi 7 zigeuze chapati uone mziki wake. Ndio mpira uko hivyo. Sisi Simba tufungaga 5, sijui. Lakini sisi tulikuja kuwafunga 5 na wao. Kwa ndo mpira. Kwa hiyo yani ni kawaida. Ndio hivyo tu, yani tutulie, matokeo yakiwa mabovu unaenda nayo. Leo sasa kiko wapi wale wote waliokuwa wamekaa kwenye cameras kama hivi? Kuna jamaa mmoja lina mwili mkubwa likawa linagaragara chini analia kama kafiwa na mama yake. Yuko wapi sasa? Tena ungemtafuta yule mmuulize. Yaani mtafuteni yule bwana mmuulize. Katika watu alinikera katika hii dunia yule mwamba. Simjui tu jina lake. Yaani kwa namwangalia, ngao kweli mwanaume. Ule mwili baadaye angetumia hata kubeba zege mwanangu akafaidisha familia, anaenda kujigaragaza vile utafikia hajawahi kuona mpira ukichezwa. Ndio haya tunaambia, mkiambiwa mashabiki wapya kwenye mpira, mashabiki wa ushindi tu. Sio mashabiki bora. Mashabiki ni kote kote. Jamani, mkirudi nyuma miaka ya nyuma mnakumbuka Liverpool katikati ilivyokuwa inasota. Ndio maana wakawa na slogan yao, we'll never walk alone. Yaani ushindi, kufungwa, draw pamoja. Kama hapa tunavyoteseka sisi wa Man U. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Dakota, zungumzia nafasi yenu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mna pointi moja lakini still mna uwezo wa kuwa hata nafasi ya kwanza kwenye kundi lenu. TP Mazembe wanakuja tarehe 4 hapa. Unaiona Yanga ikiingia robo finali?
Of course naweza ngasema naiona, lakini pia mpira, si unajua nimetoka kuzungumza kwamba pa lazima uheshimiwe. Kwa hiyo chochote kitakachotokea mimi nitapokea, ila nia na madhumuni yetu ni kuweza kushinda mchezo wa Mazembe hapa na mengineyo yaliyobaki ili tuweze kukaa nafasi nzuri. Mungu akisaidia inshallah robo finali tutacheza.
Mazembe unawajua sana bana. Ni marafiki zako wengi kutoka Kongo pale. Morali yao kwa vile ambavyo unawajua na nafikiri unaongea na marafiki zako wengi kutokea Kongo. Wanazungumza nini kuelekea mechi hii?
Mazembe ni timu nzuri kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje, nikimaanisha kwa fanatiki, I mean kwa mashabiki. Wako vizuri, yani wako vizuri kweli kweli. Kwa hiyo utakuwa mchezo mmoja mzuri, mchezo mmoja maridadi. Utakuwa una burudani aina mbili, ndani ya pitch kwa wachezaji wanaocheza mpira wa miguu na nje, I mean majukwani ambapo wanaimba tutaimba. Na sisi wenyewe Yanga sasa hivi tushakuwa kiboko. Yani na sisi tunapiga kadanse kama wao, wakiimba tunaimba, kwa sababu kule kwao walikuwa wanaimba wakinyamaza, sisi tunapanda. Sisi tuko kama watu 50, wao watu wako karibu kama watu 8,000 hivi 7,000, lakini tulikuwa tunawatuliza. Kwa hiyo ni ndo ladha ya mpira. Mpira ndo uko hivyo, yani burudani, sio vita wala nini. Na kingine cha msingi, zile fikra za watu kwamba kutakuwa kuna vurugu, hakuna hata kitu kimoja kitakachofanyika. Hakuna maandalizi yoyote ambayo yamepangwa wala fikra za kusema eti tutakuja kufanya fujo kama walivyotufanyia wao. Hapana. Taifa letu ile halijaundwa kwa misingi hiyo. Sisi tumeundwa kwa misingi ya upendo, amani na kupokea wageni wa kila namna. Ndio maana unaona wageni wamejaa tele hapo, kuna Wakongo wanaishi wengine mpaka washasahau kama wana makwao. Kwa hiyo amani ndio itaongoza, mchezo mzuri, tutashindana. Sisi kisasi chetu kitalipwa uwanjani. Kina Pacome, sijui kina Aziz Ki, kina nani ndo watatulipia yale machungu ya kule. Wakishinda wale sisi tushasahau.
Raundi ya kwanza imetamatika leo mara baada ya kushinda bao 5-0. Amemaliza mkiwa nafasi ya pili. Pengine kwa kiwango ambacho wamekionyesha leo Yanga, raundi ya pili mnaiona itakuwa ya namna gani?
Raundi ya pili naona itakuwa bora zaidi kwa sababu sisi kila mechi tunavyozidi kucheza naona kama tunazidi kupanda graph ya ubora.
Na hata hizi mechi zitatusaidia sana sisi kuelekea katika mchezo wetu na Mazembe. Umeona zimefuatana hizi na timu zote tumekutana nazo sio za kizembe, ni timu ambazo zinajitoa. Kwa hiyo inshallah Mungu akisaidia tutakaa tu vizuri, na naomba Mwenyezi Mungu asaidie sana Mazembe tuwafunge na tutawafunga inshallah.
Mtani alikuwa amewapita magoli kadhaa kabla ya mechi hii. Naona leo mmejitahidi, mmemfikia mtani.
Level.
Je, wewe una nini cha kuzungumzia kuhusiana na swala hili?
Mtani mimi labda nimwambie kitu kimoja. Ni sawa sana wewe una binti yako umemtanguliza sokoni na kapu, pesa unayo wewe nyuma. Kwa hiyo anaweza akaenda sokoni akakaa na ile kapu, atanunua nini? Si mpaka uje wewe na mzigo.
Subiria.
Ndio hicho ambacho umekiona. Na sisi umeona magoli yetu. Na kama ingekuwa inawezekana sisi sasa hivi hatutaki penati wala hatutaki goli la utata utata. Yaani ikiwezekana hatutaki penati. Na penati sasa hivi nataka, ingekuwa inawezekana ningekuwa napiga magolikipa. Yaani hatutaki hata mtu mmoja wale wa katikati wanaocheza ndani wafunge kwa penati. Kwa sababu sisi timu yetu bwana tunataka kufunga kawaida ili tuweze kujipima vizuri. Umeona bwana, na ukipiga hesabu hata penati zetu si hata 5 sijui kama zimefika. Kuna watu wana penati mpaka 13 rafiki yangu. Hii ligi ya wapi?
Kwani Dakota penati si ni miongoni mwa mchezo? Kwa nini watu wamekuwa gumzo sana mtu akishinda kwa penati?
Yeah, sasa si unajua utani wa jadi babu. Penati si unatengewa kabisa, unachagua.
Ila kushinda pia ni jambo lingine ukiacha na kupata penati.
Babu, ushindi wa kufunga mtu kavukavu ni tamu zaidi kuliko penati. Ndio maana wewe uonage, yeah, of course umefanya.
Lakini si watu wanakuwa wamefanya makosa.
Wewe uonage watu wanakuambia magoli yenyewe ya penati. Yaani kiutani wa jadi, lakini kiuhalisia labda turudi kwenye uhalisia ni sawa, lakini katika utani ndio tunatafuta sehemu ya kubezana, au sio? Lakini kiuhalisia penati ni kitu ambacho kinaleta matokeo. Ndio maana hata World Cup watu wanaenda kwenye matuta, mtu anafunga, anachukua kombe kwa kutumia penati.
Wachezaji wa ndani sasa hivi wamekuwa na afueni kwa sababu wanapata nafasi sana za kucheza. Leo nimehesabu kwa mtu mmoja mmoja, mchezaji mmoja mmoja, takriban wachezaji 8. Hata mechi ya nyuma pia ilikuwa namna hiyo. AFCON inakuja 2027. Pengine inaenda kukuza vipaji vya wachezaji wetu ndani na inaweza kutufanya kujikwamua kimasomaso hapa tulipo katika ngazi za kimataifa.
Yeah, unajua inasaidia sana kupata rotation kama hivi, wachezaji wanaingia na kutoka, hata confidence inaongezeka. Na hili ni falsafa ya huyu mwalimu wa sasa, mimi nimeipenda. Sababu umeona kina Faridi walikuwa wamepotea, Kibwana alikuwa kapotea, lakini wamerudi na wanacheza vizuri sasa hivi, na inasaidia hata kwenye timu ya taifa kama ulivyoweza kusema. Mtu anaingia uwanjani ile, hebu wewe waza umekaa benchi karibu si msimu mzima alafu umechaguliwa timu ya taifa. Unaingia unaenda kukutana na watu kama Ivory Coast, wapi utakuwa una hofu. Lakini ukishacheza kila siku hofu inaondoka. Unajua jambo unapokuwa unalifanya mara kwa mara na ile hofu inakuwa inaondoka. Kwa hiyo hiyo ni nzuri, itatusaidia sana timu yetu ya taifa. Kwa mimi napenda rotation ya mwalimu ni nzuri, inaendelea kutengeneza wachezaji wetu. Pia wachezaji wanapochanganyika na wageni, unajua ukikaa chini ya uwaridi, ukikaa jirani na uwaridi, sina wewe utanukia. Si umeona sasa hivi hata wachezaji wetu yani safi. Zamani miaka ya nyuma ile ilikuwa yani hata mifumo wachezaji walikuwa hawawezi kucheza. Lakini sasa hivi safi, wako katika mikono salama, wako na wachezaji tofauti tofauti, maelekezo, kushauriana hapa na pale. Wenzetu wao wametuzidi wako Afrika Magharibi. Kwa hiyo sio vibaya kujifunza, na katika maisha kila siku tunajifunza. Yaani mwisho wako wa kujifunza ni ile siku umefumba macho mazima ndo tumemaliza.
Raha ya ligi ni ushindi kwa timu yoyote ambao ipo katika conference au marathon hii ya mpira wa miguu. Pengine udodose kidogo kwa upande wa mashabiki, maana mpira unadunda muda wote, lolote linaweza kutokea. Mashabiki wa Yanga unawaambia nini kutokana na ushindi wao ambao unaendelea sasa hivi kwa Africans?
Mashabiki wa Yanga nimewaambia mapema sana, mimi huwa napenda sana kusisitiza na kuwakumbusha, jamani, mpira una matokeo matatu: umefungwa, umedraw, umeshinda. Pokea matokeo yote. Ukifungwa tulia, yani cha msingi hakuna kitu kizuri kama ukifungwa, unatakiwa utulie. Ukipiga kelele haisaidii kitu, zaidi utatengeneza pressure ambayo itarudi mpaka kwa wachezaji, kiasi kwamba na wao wenyewe watazidi kupata pressure zaidi. Matokeo yake sasa baadaye wafanye vizuri, wataanza kutetereka. Unaweza kukuta mtu anajua kucheza vizuri, lakini sasa ile hofu, binadamu tumeumbwa hivyo, sehemu ya maumbile yetu kuwa na hofu. Kwa hiyo cha msingi ndio hicho, washabiki watulie, wasapoti timu yao. Nimerudia kusema kwamba Liverpool walisema you'll never walk alone. Walikuwa wanamaanisha vitu vingi, wakiweka ndani mle ushindi, kufungwa na draw, kwamba timu ikipotea tunatembea pamoja. Sijui umeelewa? Timu ikishinda tunaenda pamoja, timu ikidraw tunaenda pamoja. Hamna maneno maneno. Mimi nawashangaa tu vijana siku hizi wakiona mic wanakimbia kuongea vitu vya ovyo. Haisaidii, haisaidii kabisa. Cha msingi ni kutulia. Yaani tulia, umefungwa tulia, umeshinda shangilia, draw sikitika.
Ukikaa mbele ya kamera hapa ukaanza kuongea hovyo, haileti maana. Haileti maana, haisaidii kitu. Haisaidii chochote. Kama unaona makosa basi tafuta lugha nzuri ya kuweza kuwasilisha ujumbe wako. Naamini hata viongozi hawezi kumind, watapokea na kuyafanyia kazi. Lakini ukiwa unawasilisha maoni yako kwa namna ambayo sio, kila mtu atakuona wewe mpumbavu.